Thank you so much for keeping it Ecircuit. Remember, this is your only way to turn up your weekend. Now, I would like to sample some of your SMSs here. Remember, guys, on social media platforms, tuko at Ecircuit TV Show. And on SMS line is 22162. That's 22162, begin the word circuit. So, ningependa kusample moja hapa, mtu ametu DM. Anasema, "Hey, I'm Triza at Embu, a student at MKU."
Ewe ni comrade.
Oh, ni comrade, eh? Wacha tumalizie. Anasema, naomba song ya Vivian ni nielewe nilivyo, niburudike na my sweetheart here. Tuko locked. Keep it up, guys, you're just amazing there. On the issue of gift, personally naogopa kupewa vitu na mwanaume completely, so akinipea mi huziturn down. So guys,
Hao ni wale watu wanaogopanga kurogwa.
niliwaambia nini nyuma madem, yani ni kitu hard kuelewa yani. Remember guys, what we were talking about here is very simple. We were just asking you, what's the best gift you have ever given to your spouse or your lover? Let us know on our social media platforms and also on SMS line, which is 22162. Now, atitoka kunasema nini kuhusu madem?
Huyo dem anasema anaogopa kupewa gift na watu. Anaogopa kurogwa ama anaogopaje?
Si unajua unaweza sijui yenyewe.
Ama unaweza mpea gift ashindwe kuenda.
Amesema anaogopa kupewa vitu completely na wanaume juu atademand vitu zingine in return. So tunasema tu, let us know what you think, and please, we're here for you. The only way to turn up. Now, right about now, I'm joined by a very qualified poet artist here. Nimeshika his album here, anajita Shujaa. He also has a very good initiative, atatueleza more about it. So karibu kwenye set.
Karibu sana, nimeshukuru.
Hey, thank you so much for making time. But before we slide into the interview, nataka utujibu kwanza the topic of discussion we're having here.
Okay, niko ready.
So tuambie the best thing umeipea your fiance, your lover, your girlfriend.
Niambie. The best thing in terms of gift ama?
Yeah, gift, as a gift.
Me, I think the best thing nimepatia fiance ama dem ni love. You know the best gift.
Mwanze shika tano. Niliwaambia nini asubuhi? That's the best thing you can ever give.
Hakuna kitu ingine nishaipatia dem poa. Hiyo ndio kitu nishaimpatia, kitu priceless yani. Utaipata kwa duka hata black market. Si ndio, man?
Ushaskia, man himself. So now let's talk about Shujaa. Tell us inamaanisha nini, and I feel like you have a very a story to tell venye ulianza, hizi challenges umepitia. Just tell us in a few where you started, how you got here.
Okay. So actually mimi nilianza ka, wacha tufanye hii cliche, nilianza ka rapper ya. So tulikuwa maboys watatu, boy wangu mmoja anaitwa Brax Street Poet, kulikuwa na mwingine anaitwa Difference. So tulirecord album and then after kurecord like 10 tracks, hii album yote ziliibwa kwa studio. Like una imagine mmerecord mahustle nini mmepitia, album ikiibwa kwa studio. So tulikuwa tunajiambia zile za tuanze kurecord ngoma zingine ama tufanye nini. And then tulikuwa na hiyo passion ya music. Una imagine una hustle, saa zingine ulipe rent ndo angalau uweze ku afford do za studio. So vile album ili ibo hivyo nini, kulikuwa na story mob, saa ilikuwa ni either to give up ama tuendelee. So mimi nikachekenye story ya kurecord tena, mimi sidai. Hizi malines zangu nataka tu nikizi speed kama memory verse. So mimi nikaendelea tu na kuspeed speed nini, ikiandika nini nini, and then ndo nikacheki si lazima pia lines zangu ziwekwe kwa beat. Naweza zispeed tu na bado mse afeel. So actually hivyo ndo vile journey yangu ikaanza. So ile kuhustle tu studio nini, una record stuff, una try kutafuta ma platform nini. So ikafika 2015 ndo nikasema saa hizi ma stuff nimekuwa nikispit ni nini, nataka kuziweka kwa ki-album.
Key album, yeah.
Wase wajue struggle yangu imekuwa ni ya nini sasa. And then sasa nilikuwa nimekaa hivi chini na meditate, nikaangalia zile viatu nilikuwa nimevaa. Nikasema shoe. Na mimi ni mras, napenda ja. Hizi tu mbili zikiconnect inaweza kuwaje? Shujaa.
Shujaa.
So Shujaa actually inaongelea kuhusu zile struggle nimepitia na Jah amekuwa nami. Nini unajua struggle yako? Si ni viatu.
Viatu.
Zile masio tembelea, zile malami la mo tembelea.
Malu kimbizwa.
So ni viatu ndio inajuanga hizo struggle. So kwa hizi struggle zote nani anakuwaga na wewe? Mabeste wako, lakini mtu muhimu ni kabisa man.
Ni ja. Ja. So ndo ikakufanya. Now, ningependa kurudisha nyuma kidogo, umesema ziliibua kwa studio.
Aha.
Now that's a challenge number one maartist wana face. Unaweza semaje inaweza kuwa nini kama solution ndo chenye umepitia another person asipitie as an uprising artist?
Solution ni za kwa ile design ya like kama mkirecord stuff backup, lazima mkuwe na backup kwa zenyewe studio pia ikwagi like cheap. So ni imagine maybe si kila mtu anakuwa na do ya studio. Zingine umeenda umehustle, umechapa majengo nini, umesave nini. So unapiga hesabu after struggle yote maybe kitu kama ikikufanyikia unaweza give up.
Na kitu mbaya inaweza fanyikia artist ni ku give up. So mi naweza sema like kwa sawa kuwe na mabackup, producer kuwe na backup ni nini, alafu pia mnaweza ziweka. Siku hizi kuna story ya technology, hata stuff ziweke kwa SoundCloud, inaitwaje, kwa cloud ama memory tu fulani, no at least isikuwe ni energy ya mtu imewestika. Cause una imagine kufikiri hizo mistari tena inakuwa ni tricky sana.
So hiyo ndio ilikumotivate ukaanza spoken word.
Hiyo ilikuwa some motivation ya pili.
Aha.
But actually kutoka kitambo si ilikuwa ile design unafanya ma memory verse, ni unaanza ku speed speed vitu zingine kwa bafu unachiki, we ni msanii, unajua kwa bafu unaweza, we ni fan wako. Lakini ukienda huku nje alafu speed wasa kuambia, POETA, hebu kaa chini tunataka kusikiza sasa. Unachekenyewe kumbe stuff huo speed hazikuangi waste. So ilianza kitambo, unapata nilikuwa na maliza exams, alafu kwa ile exam paper naanza kuandika mistari. Shindwa,
Ulikuwa na time mob hivyo, sawa, fresh bro. So ningependa kuuliza, okay, before utueleze each album inaongea kuhusu nini, ningependa uambie wasi wangeweza kupata wapi compact disc.
Ilikuwa ni calling. Actually leo na launch hii album yangu. Place inaitwa Power 254 from saa 8 to 7 jioni. Kuingia ni 500, alafu kwa gate itakuwa ni saa 8. So ukikam hapo hivyo utapata album yangu, and then ukinifuata kwa social media yote, kuna wase wako far na maybe huwezi kuwa mtaani. Hii album itakuwa delivered kila place Kenya. Hata place hakuna network. Tutaweka kisatellite hapo tujoin aje.
Wazi wazi, ambition. So ningependa tuongelele, uko na 5 tracks kwa hii album, eh?
Aha.
Kuna Nifunze, Anaponikubali Kwako, featuring Netsa, East Coast Lando, ingine ni Sons and Daughters, ya mwisho ni Love and Death Bed featuring Ketri.
Okay.
Tuanze na Nifunze, mimi naongelea kuhusu nini?
Nifunze ni gospel. Ile design ya saa zingine unapata maybe kama artist tunakuwa na depression na nini na hakuna mse tunaweza turn to. Like hutaki kuambia mse shida zako juu unajua maybe ataenda kuambia wase wengine ama kuna vile atakusaidia. So at the end of the day ni nani una run to? Ni God.
Yeah.
So God, mimi nikienda hivi, nikienda left but nafaa nikuwe right. Nini nafaa kufanya? Nataka tu calm down, unifunze. Ni path gani nafaa nichukue? Ni nini nafaa niambie mafans wangu? Yani direction poa. So God ndo na turn to. So hiyo nifunze inaongelea kuhusu Saja.
Okay. So zote ni kuhusu gospel, eh? Na Anaponikubali Kuwa Wako?
Anapokubali kwa wangu sana ni love.
Aha. Mapenzi tena.
Dem yani ile siku manze umekatia dem. Dem akakubali kwa wako mse. Na huyu ni dem sasa ulikuwa unachekia colleague nyingine tu hauwezi. So ile siku amekubali, wewe feel aje?
Si unafiligi umeweza, yani ndio ile siku yani.
Hiyo design sasa hiyo unafeel ka trophy nyingine umewin hata ukuwa umeipangia. So hiyo design eh.
Okay, na East Colando?
East Coast Lando.
Aha.
Yes, unajua mimi ni mtu wa East Lando man. So East Lando nimegrow ya Huruma. Nimegrow ya Huruma na maboys wangu. So nilikuwa naongelea kuhusu imta imenilea.
Aha.
Yeah, unajua East Coast Lando tunakuwaga na talent eh.
Give back to wao. Aha.
So nini hufanyika huko?
Aha.
Hiyo design sasa.
Sons and Daughters?
Sons and Daughters sasa inaongelea kuhusu mentorship.
Aha.
Maparo, tunasikiza maparo ama tunazisikia? Tunasikiza maparo ama tunasikia Google? Unajua siku hizi Google iko na kila answer. So wasa wanaenda kwa Google ama kuna vile bado tunasikizaga parents wetu. So ni nini maparents wanatuambiaga na ni nini tunaweza chukua ndo itusaidie tumekuwe mentored tukigrow vipoa.
Tuongelea mwisho ni Love and Death.
Love on a deathbed.
Yeah.
Sasa hapo ndo tunaongeleaga.
Hiyo iko na caption kubwa.
Hapo ndo tunaongeleaga heartbreak sasa. So anapokubali kwa wako, nimeficha dem fulani anaitwa Nesta, ni muimbi mwingine mambo mbaya.
Yeah.
Huyo ndo ule dem hutoaga manyoka pangoni. Hiyo design. Alafu Love on a Deathbed pia nimeficha msichana anaitwa Katri. So it's about dem anaenda kudedi. Pia love inaenda kudedi. So una try kuna cheo love isidedi. Actually it's a metaphor. That's why unacheki inaitwa Love on a Deathbed.
Deathbed.
So love ina dedi but mtaifufuaje? Yeah man. Yeah.
So tuelezee ma producers, directors wale wamekufanya ukafanikisha hii kazi.
Okay, producer mambo mbaya namwitanga Dr. Dre wa Kenya, anaitwa Milesh. Hiyo studio yenda amecompile hizo track zote, akeka beats. Kuna time nilikuwa na stress mpaka midnight, namwambia bude, kitu lazima ikuwe perfect, nimefikiria idea, hebu ongeza hiyo. So boy anaitwa Milesh. Contributors pia kwa hapo hivyo, kuna dem mambo mbaya anaitwa Zuleka ameedit. Unajua pia saa zingine tunaweza kuwa so consumed in our thoughts, so unataka kusikia thought ya wase wengine vile wanaifeel. Yeah man.
Wazi. So guys, please check him up on social media at Poesta Dennis ndio muweze kuelewa as we continue the conversation. Now, uko na this initiative umeanza. Please tell us more about it.
So initiative inaitwa Artist Hub.
Artist Hub, yeah.
Actually ilikuwa ni initiative inaanza kaa chama ya mapoets. So tulikuwa tunasema majama since mashow ziko, si tukue tukiitana hivi, alafu leo inakuwa ni wewe. Tunakam tunatoa so ukiperform tumekuficha tunakupatia hiyo do. Hivyo hivyo merry go round. So ikafika point tukasema hii kitu inaweza kuwa ni process, alafu kila msee anakuwa na passion yake. So tukaona inawezaje kuwa event. Hii event ikuwe ni event ya Eastlando. Since event zote zilikuwa zina happen uptown. So ukisikia tu poetry event unajua iko Ubabini. Na East Coast Lando tunafanya nini? Ni tu kwenda Madunda nini nini. So ndo tukaianza East Scotland, ya inaitwaje East Coast Lando sasa. So kuianza tulikuwa na wase, tulikuwa akina Ronnie Prince, akina TD Poetsam. So tukaianza na tuko hata tunajua inaweza catch. So event yetu ya kwanza iliweza sana. So vile that was like in 2015. So imekuwa ikirun. So from event imegrow kwa event mpaka sasa ni initiative.
An initiative.
So initiative actually ina mentor these young cats.
So mna accept all these genres za artistic things kama poets, dancers.
Kweli.
Wase wanaweza wafikiaje?
Artist Hub iko kwa Facebook. Artist Hub, alafu ukiangalia si ile artist ya artist, ni art na east. So na ilikuwa ni art from the east.
Yeah.
But sasa tuna welcome art from everywhere. Hata Wizkid akitaka kutujoin anaweza tujoin. Yani wase wote wa big, like tunataka ikuwe ni a pool of artists where ukinicall niambie, "Buda nataka magitarist wako. Buda nataka